Polisi wamenaswa kwenye kamera. Inaonekana wakimshambulia mwandamanaji ambaye hakuonyesha kukaidi. Shambulio liliendelea kwa muda mrefu. Baada ya mtu huyu kuanguka chini, anapigwa mateke mara kadhaa na kupigwa na rungu. Ni picha hizi ambazo sasa zinalazimisha jeshi la polisi Kenya kujifanyia uchunguzi lenyewe. Hakuwa mtu pekee aliyejeruhiwa. Hawa waandamanaji wamekuwa wakiingia mitaani karibu kila wiki, lakini jana mchana mambo yaligeuka. Ghasia. Polisi walikabiliana na wafuasi wa kiongozi mkuu wa upinzani Raila Odinga, ambaye ameituhumu tume ya uchaguzi ya Kenya kuwa inapendelea na ametaka ivunjwe kabla ya uchaguzi mkuu wa urais mwakani. Wale walionaswa kwenye ghasia hizi wanasema polisi walianza kuwapiga licha ya wao kushiriki kwenye maandamano bila kuleta fujo.
So nakumbuka kulikuwa na maaskari watatu hivi walikuwa wamevalia kama GSU, wakatuita timkuje moja moja mkiwa mmepepa mikono yenu juu. Sasa mimi nikaenda huko nikiwa nimepepa mikono juu. Hapo ndio nilisikia damu ikiruka na nikasikia mlipuko wa risasi. Kumbe tayari walikuwa wamenigonga huu mkono.
It is not only one officer, but the Inspector General National Police Service has just assured the entire nation
Hata hivyo, idara ya polisi nchini Kenya inasema maafisa wa polisi waliingilia kati kukabiliana na uvunjifu wa sheria.
any officer or officers involved in any misconduct, any, I mean, kind of breach of law or regulation in terms of yesterday's riot query, action is going to be taken to against him.
Afisa yeyote wa polisi aliyehusika kwa utovu wowote wa nidhamu, kwa aina yoyote ya ukatili, kinyume na sheria zetu kuhusu ghasia za jana, hatua zitachukuliwa dhidi yake.
Ingawa idara ya polisi inaendelea kufanyiwa marekebisho yaliyoanzishwa takriban miaka 6 iliyopita, maswali yanaendelea kuulizwa juu ya utendakazi wa maafisa wa polisi licha ya ubunifu wa bodi pamoja na tume za kuangazia utendakazi wa maafisa wa polisi, kwani baadhi ya waandamanaji tuliokutana nao katika hospitali hii wanaendelea kuuguza majeraha yakiwemo majeraha ya risasi kufuatia majeraha walioyapata hapo jana katika maandamano ya viongozi wa upinzani dhidi ya tume ya uchaguzi nchini Kenya.